Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie dhima za sajili katika lugha. Tukumbuke kuwa dhima ni kama umuhimu au madhumuni ya sajili katika lugha. Hivyo nimeangalia sajili mbalimbali, tafadhali nenda pale juu kwa playlist, chagua isimu jamii utazipata pale, au nenda pale chini kuna link pale ya playlist, utapata video zote pale chini. Kwa hivyo umuhimu wa sajili katika lugha, kwanza ni kutofautisha mitindo ya lugha miongoni mwa wanaoitumia na hivyo kuwa kitambulisho. Pili ni kurahisisha au kuharakisha mawasiliano baina ya wahusika. Tatu, ni kusaidia kukidhi mahitaji maalum ya mawasiliano katika muktadha huo au katika muktadha husika. Nne ni hunogeza lugha na kuipa ladha kwa kuyafanya mazungumzo yavutie. Kwa mfano, kutumia neno kama kitu kidogo kwa maana ya hongo. Pia ni njia moja ya kukuza na kutajirisha lugha kutokana na maneno yenye maana maalum, au ni njia moja ya kukuza na kutajirisha lugha kutokana na msamiati mpya. Pia sajili huelekea kuibuka kwa misimu, hivyo huimarisha fasihi simulizi. Sajili husaidia kuhifadhi siri, au hoja hiyo vilevile unaweza kusema kuwa husaidia kuwatenga wasiohusika wasije wakapata ule ujumbe. Kwa hivyo inasaidia kuwatenga wasiohusika na ujumbe. Na mwisho ni kuondoa urasmi wa matumizi ya lugha sanifu ambayo ina kanuni nyingi za matumizi ambazo wakati mwingine huchosha, hutatiza na husumbua wazungumzaji. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kusikiliza.